Tumeanza hivyo kwa sababu tunapokuwa tukienda itakusaidia kujielewa. Sema amina, na itakuwa ni baraka sana. Na kwa bahati mbaya kuna wengine hawako asubuhi, lakini nitaguzia guzia maandiko tu kule mwanzo mwanzo, alafu tutaendelea mahali ambapo Mungu ametuelekeza na itakuwa ni baraka. Mimi nimeoa, nina mke mmoja na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia niko na kanisa pale Kenya ambalo linaitwa Kanisa la Wanafunzi wa Yesu, na nilikuwa nimetumwa salamu asubuhi. Najua mimi nikisimama kwenye madhabahu mara nyingi huwa nasahau vitu vingi sana. Mimi sijuagi ile ya kusemaga protocol imezingatiwa, nikisimama ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo amenituma salamu, niwasalimie sana mama mke wangu, usipokee hizo salamu, na kanisa pia la Nairobi nimeniambia nikifika hapa usipokee salamu zao, kwa kuwa wako pale pia wananiombea na wanawaombea pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuzaliwa. Kwa nini lazima mtu azaliwe mara ya pili? Tunapoendelea kujifunza ili kwamba tuweze kujitambua sisi ni kina nani. Kile kitu ambacho napaswa kujua ni kwamba ukiwa hujijui wewe ni nani, unaweza ukaokoka tu, najazwa na Roho na nena kwa lugha, lakini adui anakushambulia. Shetani huwa ni mwerevu sana. Mimi wakati wote naambiaga watu shetani si kwamba anaamini mbinguni, yeye alikaa huko, anajua sura ya huko. Sisi tunakwenda kwa imani. Kwa hiyo shetani ana upeo mkubwa sana. Lazima umjue Mungu wako na ujitambue ni nani, ndiposa shetani asiweze kukushambulia. Sasa unaweza kukuta Wakristo wengi, unakuta mtu ni Mkristo miaka nenda rudi, lakini bado yuko kwenye vifungo kwa sababu hajijui. Na shetani anaweza kukuonea si tu kwa sababu umetenda dhambi, anaweza kukuonea tu kwa kukosa ufahamu, kwa sababu kile kitu ambacho hujui ndicho shetani anatumia. Kwa mfano, mfano mmoja rahisi, hii nyumba ikiwa ni ya baba yako na pengine alisafiri akaenda mbali asirudi, akawa ameacha mtoto na akasema hii nyumba ni ya mtoto wangu, kwa hivyo ikiwa mtu mkubwa akabidhiwe. Yule mtoto atakapokuwa kama hatajua, anaweza kuwa mtumwa wa kile ambacho ni cha kwake. Sema amina. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amewapa watu, lakini kwa sababu hawajui wamekuwa watumwa, na hicho ndicho shetani ambacho nakifurahia. Lakini nataka nikwambie kabisa kwamba ukijitambua ni nani, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena. Utakuwa ni mtu tofauti kabisa. Utatembea kama mtu ambaye unajiamini. Sema amina. Na kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba neno, unapojifunza neno, usilipokee tu kama vile uko darasani. Lipokee katika imani. Nimesema mstari mmoja unaweza ukachange maisha ya mtu. Sababu ukisoma mstari mmoja na ukiuamini. Mimi nakumbuka kuna wakati nilipookoka hivi. Mimi baada ya ule ugonjwa kunipiga, maana mimi nilikuwa na ugonjwa wa ukimwi, ndio nilifanya nikamjua Yesu. Na huo ugonjwa ulipona kupitia kumwamini Yesu. Sema amina. Nakumbuka mchungaji ule alikuwa anahubiri siku moja kuhusu madeni. Akawa anasema Mungu aliambia Waisraeli kama watatembea katika njia zake, kutii sauti yake, kufanya kutunza maagizo yake na kutembea katika njia zake atawabariki waingia hapo toka hapo. Kuna mstari mmoja niliushika huo kwa sababu ndio ulikuwa unanitesa sana. Akasema hautakopa, utakopesha mataifa mengi. Ami nimejaa madeni. Nikasema kumbe. Oh. Kwa hivyo hakuna kukopa. Nitakopesha. Nikashika huo mstari mpaka leo sijawahi daiwa. Mungu alilipa madeni yangu yote na nikabaki mimi ndio nitakukopea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia ni neno ambalo ni nguvu ya Mungu. Ukisoma kikawaida itakusaidia. Kuna watu wako na degree ya Biblia lakini hawana Mungu. Kuna watu wako na PhD ya Bible lakini hawana Mungu. Hata kuna wahubiri kama sisi. Anaweza kuwa ameenda theology akasoma akapata degree na akajua kufundisha watu waokoke na nini, watu wanaokoka, lakini unakuta hakuna nguvu ya Mungu iko ndani ya wale watu. Sababu hili neno lazima uwe na mwito ndani yako, na wakati unapolisoma usilisome kikawaida. Lisome kana kwamba ni Mungu anazungumza na wewe. Maana hiyo ndio njia ambayo Mungu alichagua ya kuzungumza na wewe. Na Biblia ni fumbo kubwa ambalo linafumbuliwa na watu wa Mungu peke yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulipokuwa tukijifunza tukasema kwa nini lazima mtu azaliwe mara pili? Nataka ufahamu kwamba kuna kuzaliwa kibinadamu Na kuna kuzaliwa kimungu. Kuna kuzaliwa katika mwili na kuna kuzaliwa katika roho. Na kwa bahati mbaya tuko na Wakristo wengi sana ambao wameokoka na wananena kwa lugha lakini hawajazaliwa mara ya pili. Kaniuliza kwa nini? Sababu kwenye maisha yao kuna vitu bado wanang'ang'ana, hawawezi wakavifanya ama kuviacha. Kwa sababu bado ile DNA ya Mungu haijaingia katika maisha yao. Sema amina. Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, maana yake ni Mungu anakununua kupitia dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Na maandiko tumesoma inasema, kitabu cha Yohana ile sura ya 3 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu atakamtoa mwanae ili asipotee nani, ili kila mwamini asipotee, bali anayemwamini awe na uzima wa milele. Asiyemwamini tayari yuko kwenye hukumu. Kwa hivyo mtu yote anazaliwa na mwanamke chini ya jua hili, kama hajaokoka, hata kama ana dini kubwa kiasi gani, amelaaniwa. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa akiwa mtawala, aliumbwa akiwa mmiliki, aliumbwa akiwa na nguvu ya Mungu ndani yake, lakini alipoteza hiyo nguvu pale kwenye bustani ya Eden baada ya kukosana na Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sitarudia maandiko mengi mengi, ni machache tu tutarudia, especially ile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza sura ya 26, alafu nasoma pale mstari wa 28. Sababu 26 nasema, alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, waende watawale. Hebu sema mimi ni mtawala. Na si kutawala tu hapa. Huku juu kuna kuwa na mapepo lakini tunamiliki. Hapa yapo. Kule majini najua mapepo mengi ambayo tunatoka katika maisha ya watu nasema imetoka kwa mto, mengine imetoka kwenye bahari. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akatupatia uwezo wa kutawala, akapatia wanadamu uwezo wa kutawala kila kitu. Na katika uumbaji mwanadamu ndio wa mwisho kuumbwa. Kwa sababu Mungu alitaka sasa mwanadamu aendeleze uungu. Kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa mfano halisi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma ile sura ya 28 anasema akawabarikia, akawaambia waende wazae waongezeke na kuitisha dunia, ndipo sasa akawapa utawala. Kwa hivyo wakati wote mwanadamu alikuwa rafiki ya Mungu, alikuwa na maisha ya umilele. Kulikuwa hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna kupigana kwenye ndoa, hakuna utasa. Hizi vitu zote hazikuwepo, lakini vilitokana na Mungu kumlaani mwanadamu kwa kulaani ardhi. Maana wakati Eva alipoumbwa akaenda akamdanganya Adamu, Adamu naye akamsikiliza, akaenda akakula ile tunda, mwisho jamaa akaanza kukimbia mwenyewe. Yaani unaweza kuwa mkimbizi kwa umiliki wako. Umeshawahi kuona mtu anakuwa mkimbizi kwa kitu alichokabidhiwa ni cha kwake? Hivi hicho ndicho kilifanyika kwa Adamu. Sababu baada ya kula tunda alianza kujiona yuko uchi, aibu ikaingia. Ni sasa na Mkristo yote ambaye yuko hapa kanisani, wakati mwingi unakuwa na ujasiri fulani unapojua njia zako ziko sawa na Mungu. Lakini wakati unapokosea Mungu, hata kama hujaambia mtu umetenda dhambi, kuna mtu anaweza kukuangalia hivi akagundua kuna kitu ambacho kimehappen kwenye maisha yako si cha kawaida, maana moyo wako unakosa amani, kwa sababu uwepo wa Mungu huwa unaondoka. Sema amina. Kwa hivyo Adam wakati sauti ya Mungu ilipokuwa ikitembea bustanini kama ilivyokuwa kawaida yao. Hey, sauti ya Mungu inatembea tu kwenye bustani inasema, "Adamu, Adamu, uko wapi?" Anasema, "Si unajua nimejificha." Amwambia, "Umejificha kwa nini? Umekula ile tunda ambalo nimekuambia usile." Akamwambia, "Si huyu mwanamke uliyeniambia." Kwa hivyo si mavazi yaliondoka, si mavazi yalilarukiwa, ni uwepo wa Mungu uliondoka juu yake. Kwa hivyo akawa hana nguvu ya kumiliki tena, hata wanyama wangeweza wamegeuka kwa adui zake, kila kitu kimegeuka kwa adui. Maana Mungu alipomlaani Adamu alisema, na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hivyo tokea wakati huo mwanamume na mwanadamu anayezaliwa na mwanadamu wote wamelaaniwa. Kuna laana aina nne nataka nikufundishe. Laana ya kwanza ile mtu anapozaliwa tu anarithi. Kuna laana ya pili. Laana ya pili ni ya kizazi, labda kwenye familia zenu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi nao wapo, lakini sisi tumeyabeba maovu yao. Ndio maana unaweza kukuta kuna ukoo fulani wa walevi tu, hata asome mtu aende Ulaya ataandikwa kazi, atafutwa kwa sababu ya ulevi. Sema amina. Unashikutana mtu anaongea kizungu tu unashinda amezaliwa New York, lakini ukiangalia anabeba mizigo ya watu, kwa sababu kwao mapepo yanayomiliki kwao Laana inayomiliki kwao haiwezi kumruhusu awe tajiri, hawezi kumruhusu awe mtu wa maana. Kuna familia fulani unakuta watu hawaolewi, na hata kuliko uolewe utaolewa na utaachwa. Usije ukakuta mwanamke na watoto, kila mtoto na baba yake, ukadhani ni kupenda. Wakati mwingine kuna laana inaenda kizazi, na laana haipelekwi, haiwezi kuondolewa na kisomo. Sema amina. Kuna laana hii ni ile mambo yako ambayo unakuja kutenda. Unapotenda kitu leo, dhambi mbele za Mungu, umeanzisha kizazi, kwa sababu dunia ni shamba la kupanda. Chochote unachokipanda lazima kitavunwa tu, na Mungu ulipisha kisasi kwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hivyo kuna watu sasa hivi wanapitia shida za babu yao ambao wamekufa miaka 300 iliyopita. Sasa Mungu akafanya mpango akamtoa Kristo. Biblia inasema kwamba ni mwanae wa pekee, akamtoa kama dhabihu ili ukimwamini uzaliwe kwa mara nyingine. Umewahi kujiuliza kwa nini mtoto akizaliwa huwa analia? Na asipolia lazima madaktari watampiga. Unajua umeingia kwa dunia ya shida alafu hutaki kulia, lazima ulie. Lakini mtu akizaliwa mara ya pili, mbingu zinashangilia. Kwa sababu huyu mtu ametolewa katika ulimwengu wa laana, akanunuliwa kupitia damu ya Kristo, akazaliwa mara nyingine, akapewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo tumepewa upendeleo usiokuwa wa kawaida kwamba ufanane na Mungu wako. Sema amina. Narudia kusema hivi, Mungu hafanyi kitu hata mpaka sasa tena. Aliacha uwezo huo kwa watu. Yaani Mungu ana system yake automatic. Ukijiingiza hapo ndani kila kitu kinakuwa okay.
Amen.
Kwa hivyo ukishanunuliwa kwa damu ya Kristo Yesu, kama vile tumesoma kile kitabu cha John chapter 1 verse 12, inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu, lakini wamezaliwa katika Mungu. Ile DNA ya duniani, ya laana za ukoo wenu, ya laana ya wakati wa Adam, ya laana zako mwenyewe na laana za ushirikiano. Hiyo ndio nilikuwa nimekosa kusema. Kuna laana pia zinakuwa za ushirika. Laana za ushirikiano, Biblia inasema kwamba hata ukikutana na mwanamke kahaba, mmekuwa mwili, unaweza lala na mwanamke ukafilisika. Sema amina. Ama unaweza ukaoa mwanamke mambo yako yakawa ovyo kabisa. Ndio maana unakuta zamani si kama leo. Leo unajua kijana akienda tauni anachukua kama pale Kenya, acha niongee Kiswahili cha Kenya. Anakaa, anachukua mwanamke anakaa naye, anazaa naye watoto wawili, hajawahi peleka kwao. Na wanawake wana neema. Unakaa na mtu hujui utamaduni wake. Hujui kwao ni wapi. Wife. Wazazi wetu wa zamani japokuwa walikuwa hawana Mungu, Mungu aliwapa maarifa. Ulikuwa ukija ukimwambia mama nataka kuoa, ama baba yako, sisi wanaume wa mara nyingi tunaanzaga na mama. Sema amina. Sikiliza. Walikuwa wanaenda kuangalia ni wapi, unamwambia nimepata mama dada fulani, mama nataka kumuoa. Wa wapi mwanangu? Mahali fulani. Wanaenda wanachunguza. Kuna walevi, kuna waliotasa, kuna majambazi. Wanakuja kuambia mtoto wetu, hebu tulia tulia kwanza, Mungu atakuletea wa kwako. Huko kwetu hakuna iko na mwizi. Na wao pia wako na laana yao, maana hawana Yesu. Siseme wewe. Sasa walikuwa wanajua kama hakuna jambazi utazaa nani? Kama hakuna mahali. Ndio maana ukiangalia watoto wa mke na mume, utaangalia kuna wana tabia za mjomba, kuna tabia za hapa. Sasa Mungu anataka kuvua hizo zote, akupatie tabia mbinguni. Sema amina. Hilo ndio lilikuwa lengo la Mungu kumtoa Kristo, atuvue hiyo. Hivi unajua mtu wa mbinguni anafaa kukaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukazaliwa mara pili ili tuitwe watoto wa nani? Wa Mungu. Kile ambacho Adam na Eve walipotezea katika ile bustani ya Eden kirejeshwe kwetu. Mwewe kujiuliza kwa nini Yesu alisema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Mara nyingi Mungu hataki uende kumwambia baba nataka unipe pesa sukari, nataka niolewe. Unafunga 21 days eti uolewe. Siku 21 unaomba uolewe. Sema amina. Unafunga siku 40 unataka ujenge nyumba. Ni kweli kuna maombi ya nursery, kuna maombi ya primary, hiyo ina standard 1, standard 2. Kuna maombi ya Ya secondary, kuna maombi ya university, alafu kuna mahali ukifika hauombi, unatamka tu vitu vinafanyika. Simaanishi uombi kabisa. Tanishika, sema amina. Mungu hataki aone ukienda kuomba shida, anataka utafute uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake. Si useme amen. Musa alipokuwa na wana wa Israeli, kabla hajaenda, Mungu alimwita siku ngapi? 40. Sio shida, alikuwa amepelekwa kwa Mungu, lakini Mungu kuna kitu alikuwa anaongea na Mungu, kuna kazi Mungu alikuwa anataka kumpa. Mnakumbuka fimbo ya Musa? Maajabu ambayo ilifanya Misri. Sema amina. Amen. Siku moja Mungu ameruhusu Farao achilie watu wake waende, alafu baadaye akampa moyo mgumu aende wafuatilie. Biblia inasema kwamba wakati jeshi la Israeli na la Misri linatokea kule, wale wajamaa walikuwa jangwani wanaangalia mbele, kuna bahari, kuna mahali pa kukimbilia. Kwa hivyo hakuna mahali pa kukimbia. Musa akawatia moyo, lakini kuna mahali alijisahau. Akamwambia, maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Lakini huyo yeye aliyewaambia hivyo anaenda kupiga magoti, analia mbele za Mungu. Hey, Mungu, Mungu amwambia acha kunisumbua. Unalialia nini? Ni nini umebeba kwenye mkono wako? Akakumbuka, ise, kumbe kitu ndio nilichanganya mpaka Farao akaachilia watu. Na mimi nateseka tu. Ambia gawanya maji. Yaani Mungu ukishaokoka, ukishazaliwa mara ya pili, ukishapewa ule uwezo wa kufanyika mwana, ukivaa ile DAA ya Mungu, kuna kitu kitaumbika ndani yako, na hiki kitu pia kina process tutajifunza. Sema amina. Amen. Ukisema nina wokovu na hauna nguvu ya Mungu ndani yako, maana yake bado hujampata Kristo. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nani? Wa ng'ombe, wa mbuzi na wa Mungu si wa Mungu. Acheni kubadilisha maneno. Mimi sijasema, mbona hiyo mimi nimesema ni ng'ombe, lakini ikifika kwa Mungu nasema wa Mungu. Acha nirudie tena, mtoto wa ng'ombe, wa mbuzi na wa Mungu. Wengine wana ujasiri basi. Hivi umewahi kugundua Mungu anataka umwakilishe kama Mungu? Alimwambia Musa, mimi nimekufanya kama Mungu. Haruni nimemfanya kama nabii kwako. Yaani Musa alikuwa anatembea na authority ya kiungu. Na hicho ni kitu ambacho Mungu aliumbia mwanadamu. Tuseme amen.
Amen.
Kwa hivyo tendo la kununuliwa kupitia dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, ili ile damu ikununue,